Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Nafikiri ni kitu kizuri sana kama ambavyo mnaona kwa sasa hivi filamu za Kitanzania ama za Kibongo zimekuwa doomed kidogo, yani kwamba zimepotea kabisa. Hakuna mtu ambaye anatufikiria. Na kuna watu ambao wana talents nyingi sana, kuna watu ambao wameshafanya vitu vingi sana lakini hawakuwahi kupata ile thawabu yao au kupongezwa kwa kazi mbalimbali ambazo wamefanya. So I think Azam TV kufanya kitu kama hichi ni kitu kizuri, inatupa motisha hata kama hatuna soko, lakini you know kwamba at the end of the day kuna watu ambao wana appreciate kazi ambazo tunazifanya. So it's a big up to Azam TV.
Okay, unafikiri hii italeta chachu ya mabadiliko kidogo kwenye filamu zetu?
Yes, kwa sababu kila mtu anataka kufanya vizuri. Kila mtu anataka kuonekana anafanya kitu kizuri, na tuzo, mpaka mtu kuweza kupata tuzo, that means mnashindanishwa watu wengi. So kwa vile kuna tuzo na kila mtu anagombania tuzo, basi itabidi tu pull up our socks ili tuweze kuwin tuzo.
Umekuwa kwenye filamu kwa kipindi kirefu toka enzi za marehemu Steven Kanumba mpaka sasa hivi. Filamu zetu zinaenda mbele au zinarudi nyuma?
Kwa sasa hivi ziko dormant, as in zimelala kwa sababu ya sababu mbalimbali, mfano kama market, hatuna sehemu ya kuuza, vile vile Afrika Mashariki hamna ushirikiano mzuri sana wa kupanuka kwa wasanii kutoka nchi moja mpaka nyingine, ingawa katika swala zima la tamthilia ndio naona sasa hivi tumeanza kuongeza speed, ila tukiongelea filamu kama filamu bado kidogo.
Bongo Movie imekuwa ikinyooshwa sana vidole kwenye mitandao ya kijamii kutokana na makosa mbalimbali madogo madogo ambayo yanajitokeza. Unahisi shida iko wapi? Ni upcoming directors au waigizaji wapya au ni nini? Au ni kuishiwa kwa idea?
I think shida iko kote, kwa sababu sasa hivi kama ukiangalia kuna wimbi kubwa la kila mtu kuwa director, lakini kuna sababu binafsi kwa nini kila mtu anakuwa director. Kuna wimbi kubwa la wasanii professional and unprofessional as well. Kuna wimbi kubwa la kuchukulia vitu poa na kuna talents. Do you understand? So vidole hivyo vyote, kwa sababu nikiangalia vidole vingi vinanyooshwa kwa watu ambao ni wasanii wazuri na wale ambao sio wasanii wazuri. So siwezi nikasema ni Bongo Movie. Sema ni kwa sababu ni watu ambao tunaonekana, so obviously lazima tunyooshewe vidole kama Bongo Movie. But watu personal icons ambao wanaibeba Bongo Movie ndio hasa hasa ambao wanatumika kunyoshewa vidole kwa sababu tofauti. So it's not Bongo Movie. It's watu ambao wanafanya kazi ya Bongo Movie.
Okay, siku za hivi karibuni Zari the Boss Lady alikuja Tanzania na akasaini deal nono sana la kampuni moja hivi, na wadada wa Bongo Movie walionekana kutokwa na mapovu fulani hivi. Unafikiri wanakwama wapi wadada wa Bongo Movie?
I don't know. Hata mimi ni mdada wa Bongo Movie. To be honest, as an African woman, as a naturalist, nafikiri it's a good thing. Siangalii nani ametoka wapi, ingawa naamini kwamba hata Tanzania pia kuna watu ambao wanaweza wakafanya kazi kama hizo. Sikatai Zari kupewa, lakini we need more Zaris from Tanzania vile vile. Na I believe kwamba branding, management, na vitu kama hivyo kuji expose vile vile ni vitu ambavyo vimemsaidia yeye kama Zari. As you can speak, hakuna mtu ambaye anaweza akashindana na Zari the Boss Lady. You can see the way she brands herself, the way she carries herself. Ni tofauti na sisi tunavyojicarry. So I think badala ya kuangalia ni kitu gani ambacho au kulalamika sana kwa nini Zari hivi na vile, tuangalie sehemu ambayo tumekwama. Kama mimi Irene Paul, sidhani kama ni wakati wangu wa kuanza kulaumu kwa nini Zari hajapewa, ila nitajiangalia hivi nina tatizo gani kwamba sijaweza kupata. Is it mimi sijiexpose sana? Is it mimi sijiuzi vya kutosha? Is it mimi siwezi kufanya wale watu wakaniamini? Is it watu walionizunguka na etc.
Una kipi cha kuwashauri sasa wadada na ili waweze kupata deals kama hizi pia?
As far as I'm concerned, sijapata deals za kutosha, so siwezi nikashauri wengine kama mimi mwenyewe niko katika ule ule mkumbo. La maana tu nitasema we need to pull up our socks and inabidi tufanye kazi zaidi kuwafanya investors and other people to trust in us, kwa sababu ili mtu aweze kuinvest in us lazima waweze kuwin our trust. We are brands. So I believe mtu yote ambaye anawekeza hela anataka kuona hela yake inarudi. Wafanya biashara, nikiwa kama mfanya biashara naongelea katika perspective ya kibiashara zaidi. So tujiweke kimarket zaidi, tujiuze zaidi. Sisi ni bidhaa, we are faces. So let's carry ourselves mbele zaidi.
Kuleta pia wasanii kutoka nje kuja kufanya nao filamu huku Tanzania kunarudisha heshima ya Bongo Movie?
Sidhani kama inarudisha heshima ya Bongo Movie. I don't think kama inarudisha heshima ya Bongo Movie kwa sababu heshima yetu iko ndani yetu sisi wenyewe. Na kama kuua tumeiua sisi wenyewe. I don't think ni kwa sababu hatujaleta wasanii fulani ndio maana Bongo Movie imekufa. I think ni kwa sababu zetu ambazo tunazijua. Come on. Tunazijua, tunajua matukio ambayo tunayafanya ambayo yanafanya kila kitu tunalaumiwa Bongo Movie. Instead of Bongo Movie iangaliwe kama kazi, sasa hivi tunaangaliwa kama fulani wa Bongo Movie. Si hatuangaliwi tena kisanaa. Tunaangaliwa kimatukio zaidi. So I don't think kwamba kuleta wale watu watafanya tuinuke, kwa sababu hakuna atakayeleta Yesu ili aje kuokoe wewe. Unahitaji kujiokoa mwenyewe kabla Yesu hajarudi.
Irene Paul amekuwa kimya sana kwa kipindi fulani. Tutegemee nini, movie yoyote au project yoyote kwa mwaka huu 2018?
Siwezi nikasema kwamba niko kimya sana. Currently I roll kwenye DSTV as tamthilia ya Huba. Okay, I'm sorry it's Azam, but it's okay. Okay, anyways, I roll katika tamthilia mbalimbali za TV nyingine, labda inaweza ikawa sio Azam TV, lakini sijalala. But at the same time nina vitu tofauti na filamu za Kitanzania ambazo nafanya. Nimeamua kuangalia zaidi. Mimi ni Mchaga, napenda hela, so nataka kujiweka katika swala zima la biashara. So yeah, so tofauti na movie, nitaendelea kufanya movie wapo utapata market nzuri zaidi.
Pia kwenye Bongo Movie kuna ushindani mkubwa kati ya Gabo na Duma. Unahisi ushindani wao unakuza game? Unahisi ushindani wa Gabo na Duma unakuza game kwenye Bongo Movie?
Ushindani ni mzuri lakini wenye kuleta maendeleo. Sasa jiulize wewe, ushindani wao unaleta maendeleo? Kushindana suti. Mtu amevaa suti, tunashindana nani ambaye hebu kabla sijaenda mbali, kuna mmoja hata mmoja ambaye amepata tuzo. Kama kuna mmoja ambaye amepata tuzo, basi ujue ndo mzuri zaidi ya mwenzake na inaleta ushindani. But kama ndio hivyo, it's okay to compete, lakini with your league, kwa mtu ambaye mpo katika level moja. Sasa kati ya yeye na Gabo, I can't tell. Yesu na I don't know, tuache tu.
Unawashauri nini hao wawili kwenye game ya Bongo Movie?
Nani? Really? Really?
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.